Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kama kawaida yake ni kipindi kinachotupa nafasi ya kuweza kukumbushana na kuelekezana na kuambiana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu, ili kila mmoja aweze kutekeleza majukumu alionayo akiwa na uhakika na kila anachokifanya. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uhai na afya njema na kutupa fursa ya kuweza kukutana tena katika kipindi hiki. Kipindi chetu cha leo tutakianza na maneno machache. Tukiwa katikati ya maneno hayo tutapokea simu zenu, lakini kama kawaida tunawaomba watazamaji wale watakaopata fursa ya kupiga simu basi wajitahidi kukaa mbali sana na TV zao ili sauti za simu na TV zisiingiliane, au kuizima kabisa sauti ya TV ili uweze kuzungumza. Ukimaliza utaongeza uweze kusikiliza jawabu lako. Usipige simu na ukaanza kuzungumza wakati TV nayo inazungumza. Hilo ni jambo ambalo linatuletea hali ya kutofahamiana vizuri kwa sababu ya mawasiliano yanavurugika. Kwa hiyo ni vizuri ukawapa wenzako fursa ya kusikia swali lako unalouliza, lakini vile vile na wale wanaojibu waweze kulisikia swali lako vizuri. Baada ya kuyasema hayo, naomba niingie katika maudhui ya leo ambayo tumependa tukumbushane ndugu zangu kuhusu swala muhimu sana ambalo ni swala la moyo kuwa safi, moyo wa Muislamu kuwa safi, salamatul qalb au salamatu sadr, moyo au kifua kuwa safi. Ndugu yangu Muislamu, tunafahamu sote kwamba Uislamu umewahimiza Waislamu kupendana, kusaidiana, kutochukiana na kutokasirikiana. Yote haya ni kuleta Waislamu wawe kitu kimoja, Waislamu wawe kitu kimoja, wasaidiane, wapendane, wavumiliane na mambo mengi haya. Mambo yote haya hayawezi kupatikana kama vifua vyetu vitakuwa vichafu, kama mioyo yetu itakuwa si mizuri kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kila mmoja katika sisi kukaa na moyo wake na kuuchunguza vizuri moyo wake kwamba moyo wangu mimi ukoje kwa Waislamu wenzangu, moyo wangu ukoje? Je, moyo wangu mimi ni msafi kwa Waislamu wenzangu? Moyo wangu mimi ni msafi kwa ndugu zangu? Moyo wangu mimi ni msafi kwa jirani yangu? Moyo wangu mimi ni msafi kwa wanangu? Moyo wangu mimi ni msafi kwa wazazi wangu? Na kila mmoja katika sisi, kila mmoja auangalie vizuri moyo wake ukoje. Kwa nini tunahimizana swala hili? Ndugu yangu Muislamu, moyo wa Muislamu kuwa safi ndiyo dalili ya kufaulu kwake. Mtu anapotaka kujiona au kuiona dalili ya kufaulu kwake, basi autazame moyo wake. Moyo wake ukoje, umekaaje? Kama moyo ni msafi, basi una dalili nzuri ya kwamba unakokwenda ni kuzuri. Lakini kama moyo wako ni mchafu, we mtu wa hasadi kwa watu, kwa wenzako, Roho mbaya, chuki zisizokuwa na msingi. Yaani wewe mwenzako akipata kheri unapata matatizo, mwenzako akipata matatizo wewe basi ndio unaburudika. Yaani vitu vya namna hii ukishajiona hivyo, jua unakokwenda si kuzuri. Lakini mwenzako akipata kheri na wewe unajihisi raha, huhisi chuki ya aina yoyote, wala hutamani kheri ile imponyoke. Mwenzako akipata shari, akipata matatizo, unaumia, unamwombea Allah subhanahu wa ta'ala, naye Mwenyezi Mungu amuondoshee yale alionayo. Ukijiona hivyo, jua hiyo ni dalili nzuri na kwamba unakoelekea ni kuzuri. Kwa nini tunasema haya? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani akionyesha kwamba usafi wa moyo ni dalili ya kwamba mtu anakokwenda ni kuzuri. Allah anazungumzia mmoja katika waja wake, anamuomba yeye Allah amjalie haya, anasema wala tukhzini yauma yub'athun, wala usinitweze siku ambayo watu watafufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitamnufaisha mtu mali yake wala watoto wake, isipokuwa tu yule mtu ambaye atakuja na moyo ambao ni msafi. Siku ya Kiyama hakuna atakayepata manufaa ya mali yake, kwa maana ya mali kwamba anayo kwamba itamnufaisha kule, au kwa sababu yeye alikuwa na mali huku duniani basi kule naye awe mtu awe bwana mkubwa kwa sababu huku duniani alikuwa bwana mkubwa. Hicho kitu hakipo. Atakayepata manufaa ni yule mtu ambaye amekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake ukiwa msafi, moyo wake ni salama. Kama alikuwa na mali duniani na moyo wake ulikuwa salama, maana yake huyu mali yake itamnufaisha kwa sababu ya moyo wake ulikuwa salama. Kwa hiyo mali haiwezi kunufaisha kama moyo ni mchafu. Watoto hawawezi kunufaisha kama moyo ni mchafu, na amali nyingine zote haziwezi kunufaisha kitu kama moyo wa mtu ni mchafu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunatakiwa tuwe makini sana kuhusiana na swala la moyo. Mioyo yetu lazima tuisafishe, na hili jambo si jambo dogo, ni jambo zito, linahitaji mtu kujipatiliza kila wakati, kujifuatilia kila wakati kwamba moyo wangu mimi ukoje? Mbona mwenzangu akipata heri kama vile nakasirika? Ujichunguze hivyo, halafu uanze kupigana na moyo wako, kuuweka katika mstari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ndefu, kuna kipande kinasema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Mtume anasema kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Kipande cha nyama hiki kikitengemaa, kikiwa kizuri hiki, basi mwili wote umekuwa mzuri. Na kipande cha nyama hiki kikiharibika, basi mwili wote nao umeharibika. Kipande chenyewe ni moyo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuwa makini na moyo wako, tengeneza moyo wako, ufuatilie moyo wako. Moyo huo ukiharibika, moyo ukiwa mchafu, jua mwili wote wako hauna usafi na utakwenda vibaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha Waislamu akiwaelekeza namna ya wanavyotakiwa kuishi. Lakini ukiangalia maelekezo haya yote yanagusa katika moyo wa mwanadamu. Mtume anasema la tabaghadhu, msichukiane, msifanyiane bughdha, msifanyiane mambo ya machukivu machukivu. Wala tahasadu, wala msihasidiane. Waislamu msifanyiane husda. Kufanyiana husda Husda ni wewe kutamani jambo alilonalo Muislamu mwenzako la kheri litoke. Yani mwenzako ana kheri fulani, wewe unatamani kheri ile imtoke. Hulali vizuri, kwa nini fulani ana kitu fulani? Kwa nini fulani ana kitu fulani? Unatamani neema yake ile imtoke. Hii ndio hasadi. Mtume anasema wala tahasadu, msihusudiane Waislamu, wala tadabaru, wala msipeane nyongo, kwa maana kwamba msikasirikiane mpaka kila mmoja akawa na lake, kwamba huyu na lwake, huyu na lwake, kila mmoja hakuna anayemwangalia mwenzake. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu moja. Waislamu ndugu, kuweni ndugu. Haya mambo ukiangalia yote yanapatikana ndani ya moyo wa mwanadamu. Husda inakuja katika moyo ukiwa mchafu. Bughdha inakuja katika moyo ukiwa mchafu. Vile vile pia hasadi inakuja katika moyo pale unapokuwa mchafu. Na hata ile habari ya watu kuhamana kwamba mmoja au kama kule pwani wanasema kuwekeana shonde, kwa maana watu wakakasirikiana hawasemani. Hii yote ni kwa sababu mioyo ni michafu. Ndugu yangu Muislamu, usafishe moyo wako ili uweze kwenda kupona siku ya Kiyama. Tusafishe mioyo yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaelezwa na Amri bin al-As kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa, anayetusimulia ni Abdallah bin Amri bin al-As. Akaulizwa Mtume, ya Rasulullah, ni mtu gani bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akasema, kullu mahmumil qalbi saduqil lisan, mtu mbora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kila yule mtu ambaye moyo wake umesafishwa. Mahmumul qalbi, moyo wake umesafishwa. Saduqul lisani, mtu mwenye maneno ya kweli. Masahaba neno mahmumu kwao lilikuwa geni, wakamuuliza Mtume kwamba saduqul lisani, yani mtu msema kweli tunamjua, lakini huyu mahmumul qalbi ndiyo yupi? Moyo umefagiliwa, umefagiliwaje? Huyu ni mtu wa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huwa taqiyu naqi, ni yule mcha Mungu ambaye ni msafi, moyo wake msafi. La ithma fihi wala bagh wala ghil wala hasad. Mtu ambaye moyo wake ni yeye mwenyewe ni mcha Mungu, moyo wake msafi, hauna madhambi, hauna dhulma, hauna chuki wala hauna hasad. Ndugu yangu Muislamu, huyo ndio mtu anaitwa mahmumul qalbi, ambaye amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni afdalun nas, ni mbora wa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hebu jiangalie, wewe moyo wako ni mahmum? Wewe ni mahmumul qalbi? Moyo wako umesafishwa? Moyo wako hauna hasad? Moyo wako hauna madhambi? Moyo wako hauna chuki? Jiangalie mtu. Naam, tumsikilize mtazamaji wetu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani? Samahani.
Naongea na Hamida kutoka Omani.
Naam, Hamida, karibu.
Asante, nilikuwa nataka kuuliza hivi, watoto wengi wanaozaliwa wakiwa wachanga wanafungwa kitambara hivi cheusi mkononi na mvuje. Sasa nataka kujua kwa sababu hata mimi nilipo hapa nilipo ni mjamzito. Sasa yeye nataka kujua kinafaa kumfunga mtoto huo mvuje ama ni itikadi tu za watu ama ni dawa ama ni vipi yani?
Wewe unaambiwa mvuje, maana yake inasaidia nini kwa mtoto?
Hata sijui, ndio maana nimeona bora nikuulize.
Okay, inshallah nimekuelewa. Una swali jingine?
Hapana, nataka kusikiza hilo kwanza, nikiona nyingine nitakuuliza Sheikh.
Inshallah, inshallah, na wasiwasi.
Aya, shukrani.
Shukran jazila. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, uangalie moyo wako, patiliza moyo wako. Sasa hivi kumekuwa na ugonjwa, kila mmoja ampatiliza mwenzake. Yaani watu hawana nafasi ya kujipatiliza wao wenyewe, kujichunguza yeye mwenyewe, kujiangalia mwenendo wake. Yeye amebaki kuangalia watu, mbona fulani siku hizi yuko hivi, mbona fulani yule fulani hata hafanyi hivi, yule fulani hata hafanyi hivi, fulani anafanya hivi. Wewe hebu jiangalie ukoje. Na matokeo ya mtu kuwa anawatazama watu wengine bila kuugeukea moyo wake, ndio mtu anakwenda mpaka moyo unajaa uchafu bila yeye mwenyewe kujitambua. Anakuwa moyo wake ni mchafu na kuusafisha inakuwa kazi. Muislam, chunguza moyo wako, jichunguze wewe mwenyewe, jifuatilie wewe mwenyewe. Hii hatusemi kwamba usimpe nasaha Muislamu mwenzako. Ukiona Muislamu mwenzako ana makosa ya wazi ambayo umeyaona, mpe nasaha, lakini si nafasi ya kuanza kumsengenya, wala si nafasi ya kwamba sasa wewe uanze kumchunguza. Hapana kuchunguzana. Uliloliona kwa mwenzako la wazi, mpe nasaha. Akikubali sawa, akikataa shauri yake. Lakini nguvu kubwa hebu itumie katika kuuangalia moyo wako. Jisafishe. Sote tuna kasoro zetu. Hebu kila mmoja ajifuatilie sana kasoro zake. Fuatilia kasoro zako katika moyo wako, uzitengeneze. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie katika kuzitengeneza kasoro za moyo wako. Usiwe wewe kazi kuangalia wenzako tu kila wakati. Angalia Abdullah ibn Amr bin al-As, huyu huyu anatupa kisa kimoja. Anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwa amekaa na masahaba wake, ghafla akawaambia, sasa hivi ataingia mtu mmoja katika watu wa peponi. Mara akaingia mtu mmoja, ndevu zimejaa maji ya udhu, ameshika kanda mbili zake kwa mkono wa kushoto. Watu wakamwangalia, wakamjua kwamba ndio huyu aliyotabiriwa, mwenyewe hajui. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tena masahaba, ataingia sasa hivi mtu katika watu wa peponi. Alivyoingia akaingia ni yule yule bwana katika hali yake ile ile alivyoingia jana. Siku ya tatu Mtume akasema tena, ataingia mtu mmoja katika watu wa peponi sasa hivi. Akaingia bwana yule yule na hali yake ile ile. Abdallah bin Amr bin al-As akaona hata mimi lazima bwana nimchunguze anafanya nini. Abdallah haendi kuchunguza maovu ya huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdallah anaenda kuchunguza huyu bwana anafanya ibada gani iliyomfikisha daraja hii ili na yeye aifanye. Sisi tunachunguzana mabaya. Abdallah akaenda akazungumza na yule bwana, akamwambia, bwana, mimi nataka nije nikae kwako kama siku mbili tatu hivi sababu ya dharura fulani fulani. Akamwambia sawa, njoo. Abdallah akakaa naye siku ya kwanza yule bwana. Kikaa anaona kwamba bwana hafanyi ibada yote kubwa, si kwamba anasimama usiku mzima kuswali, si kwamba labda kila siku akiamka anaamka na saumu, ibada za kawaida tu, anaswali swala zake tano nini. Siku ya pili akamuona hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo. Ile siku ya tatu ilipofika mwisho sasa asubuhi, ila mwambia bwana, mimi sikuwa na matatizo yoyote yale ambayo yamenifanya nije hapa kwako, isipokuwa tu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutabiria wewe bwana pepo mara tatu. Kila mara anasema kwamba ataingia mtu katika watu wa peponi, na kila mara hizo ukawa unaingia wewe. Mimi nikaona nije niangalie hii ibada unayoifanya kubwa sana mpaka ikakupa nafasi hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi? Yule bwana akamwambia, ulioyaona ndio hayo, ndivyo hivyo ninavyoishi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yule bwana hakuwa na jibu jingine kwamba hivyo ulivyoniona ndivyo ninavyoishi siku zote. Kama ulifikiri labda kuna ibada kubwa ambayo naifanya, basi hayo uliyoona ndio hayo hayo. Abdallah anataka kuondoka, akamuita akamwambia, sikiliza, ulioyaona ndio hayo ninayoyafanya, lakini zaidi ya hapo huwa mimi nikilala, au kwa ujumla alisema kwamba mimi huwa sina katika moyo wangu kitu chochote kile kwa Muislamu yoyote aliyepata kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana sina chuki na mtu wala sina hasadi na mtu. Muislamu anapopata kheri huwa mimi sina kitu chochote ambacho ninakificha, yani cha kumuonea wivu mbaya au kumuonea hasadi, kitu kama hicho. Hilo ndio jambo ambalo sina kabisa. Mimi Waislamu wote kwangu moyo wangu uko safi kwao. Abdallah akamwambia, hilo ndilo lililokufikisha hapo ulipofika, na hilo ndilo ambalo haliwezwi na watu wengi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tufahamu kwamba kufaulu kwetu sababu kubwa ni mioyo yetu kuwa misafi. Sababu ya kufaulu kwako ni moyo wako kuwa msafi. Hebu shughulika na moyo wako, ushughulikie moyo wako kwa nguvu zako zote ulizonazo, ili moyo huu uwe msafi, ili kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uwe wewe ni katika wale watu ambao wamemwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo ukiwa msafi. Ndugu yangu Muislamu, tunatakiwa tuwe makini sana na swala hili. Swala hili sio swala dogo, ni swala zito, linahitaji juhudi kubwa kupambana nalo, linahitaji mtu kujihisi kwamba wewe ni mtu wa makosa. Ukishaanza kujisafisha, basi huwezi kuusafisha moyo wako. Ukishajiona kwamba wewe ni mbora kuliko watu wengine, huwezi kuusafisha moyo wako. Ukijiona wewe kwamba unaabudu kuliko watu wengine, huwezi kuusafisha moyo wako. Ukijiona wewe kwamba wewe ni mtaalamu kuliko watu wengine, ukiona wewe una ilmu kubwa kuliko watu wengine, huwezi kuusafisha moyo wako. Yaani wewe ukishajiweka juu juu hivi, huwezi kuusafisha moyo wako. Ndugu yangu Muislamu, kuwa mnyenyekevu ili uweze kupata fursa ya kuusafisha moyo wako, kwa sababu ukiwa mnyenyekevu kila wakati utaugeukia moyo wako na kuwaona watu wote kwa Mungu wana nafasi isipokuwa wewe. Hapo utaanza kufanya bidii ya kuusafisha moyo wako ili na wewe uweze kupanda ngazi, uweze kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukishajiweka kwamba wewe ni msafi, ukishajiweka kwamba wewe ni mswalihina kuliko watu wengine, ukishajiweka kwamba wewe ni mcha Mungu kuliko watu wengine, jua hiyo ni dalili ya kwenda kubaya. Kwa hiyo sote ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ajitahidi kuusafisha moyo wake ili tuweze kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika hali nzuri. Naam, tuanze kujibu maswali ambayo yametufikia. Kuna ndugu yangu anaitwa Sheikha huyu, yeye anaulizia kuhusu tayammum. Na kuna mtazamaji, kabla hatujaendelea kujibu swali. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hali yako ndugu yangu, unaitwa nani?
Alhamdulillah, nashukuru. Niko na swali
Naam, nazungumza na nani samahani?
hapa. Ni Abu Shazfa kutoka Kenya.
Ndio, Abu Shaifa.
Shazfa
Kutoka wapi?
kutoka Kenya.
Naam, karibu ndugu yangu.
Asante sana. Nilikuwa na swali.
Ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah ila akhir al-aya.
Ndio.
Katika hii aya Mwenyezi Mungu asema maanake ikifika maanake wakati wa Jumaa vile tuache kila kitu ili tuende tukaswali ya Ijumaa.
Naam.
Sasa katika hii aya, je, wanawake Wako katika hii aya pia, maanake waweza kuendelea na kazi zao pia wao, ikiwa na biashara zao vile za kuendelea, ama waziwache pia waende zao msikitini pia ikiwa hawana dharura yoyote.
Ndio. Nimekuelewa.
Naam, iko swali langu ni hilo tu mimi.
Shukrani ya akhi.
Afwan.
Haya. Sheikha anazungumzia kuhusu tayammum. Anasema mtu akiwa anaumwa lakini sio maututi sana, anaweza kutayammam, na akiwa anaishi sehemu ya baridi akishindwa kutawadha maji ya baridi anaweza kutayammam. Kwa ufupi ndugu yangu Sheikha, kutayammam kuna sababu. Kutayammam ni tahara mbadala ya tahara ya maji, na tahara hii inatumika pale zinapopatikana sababu zake. Insha Allah sababu zake tutazieleza baada ya mapumziko mafupi. Usiondoke kwenye TV yako ili uweze kupata jawabu la swali lako.